Uhali gani msikilizaji, karibu twende pamoja tukatengeneze sabuni ya maji multipurpose liquid soap. Twende pamoja na wewe ambao unaangalia video hii. Tunamimina chumvi kwenye jaba hatua kwa hatua. Msikilizaji, natamani sana uelewe kupitia video hii. Tumeweka chumvi, jina lingine la kitaalamu huitwa sodium chloride. Wakati huo hakikisha umevaa gloves pamoja na maski. Tunaichukua hii hapa inaitwa silesi au Texapon, lakini pia wengine wanapenda kuita unga roll. Kwa yote ni majina yake, lakini wewe tumia jina la silesi ambalo linafahamika zaidi msikilizaji. Utamimina kwenye jaba pamoja, alafu utaanza ukorogaji. Msikilizaji, mimi ninayezungumza ninaitwa Mwalimu Almasi kutoka taasisi ya LODNESS Enterprises, taasisi ambayo inajihusisha na kuwajengea uwezo wa wajasiriamali ambao wanatamani sana kupiga hatua katika ujasiriamali wa siku ya leo. Nikaona ni vyema tukaelekezane hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukatengeneza sabuni ya maji. Siku ya leo tuko kwenye kiwanda ketu kadogo. Ukiangalia nyuma yetu kuna box hilo hapo la kugandishia sabuni pia za miche, lakini za nyingine nitawaelekeza namna ya kutengeneza sabuni za miche. Lakini siku ya leo tunaenda kuona utengenezaji wa sabuni ya maji nzito multipurpose liquid soap. So humo ndani tumeweka silesi pamoja na chumvi. Kwa hiyo tukakoroga kuelekea upande mmoja. Utatamani kujua kiasi gani kimetumika cha chumvi na kiasi gani cha silesi na hatua zingine kibao pia. Unaweza ukaingia kwenye madarasa yetu kupitia namba za simu za 0783500971 ukaingia katika madarasa yetu ya WhatsApp zeni ukajifunza zaidi. Lakini pia unaweza ukamiliki kiwanda chako. Hicho ni kitabu ambacho nimeandika mwenyewe Mwalimu Almasi. Nimeelezea kuhusiana na utengenezaji wa sabuni za maji, shampoo, shower gel na bidhaa zingine kama window cleaner, tiles cleaner, jiki na bidhaa zingine nyingi kwenye hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kujipatia hicho kitabu kinaweza kikawa ni mkombozi wa ujasiriamali katika maisha yako, kwa sababu nimeandika procedure zote hatua kwa hatua mpaka ufungashaji na uwekaji lebo. Unakipataje? Mkoani tunatuma, lakini popote pale pia tuna uwezo wa kukutumia katika kitabu chako pia, katika simu yako pia tunaweza kukutumia kwa mfumo wa email au PDF kupitia namba yako ya WhatsApp. Kwa vyovyote haishindikani. Kwa kukipata kitabu unaweza ukatutext kupitia WhatsApp zeni, mwalimu nahitaji maelekezo, tutakupa maelekezo mazuri ambayo yatakusaidia wewe kupata kitabu hiki cha Miliki Kiwanda Chako. Baada ya kukoroga chumvi pamoja na maji na kuona kwamba chumvi na maji imeshikamana vizuri, chumvi na silesi imeshikamana vizuri, hatua itakayofuata tutaanza kuweka jagi moja la maji, huku tuendelea na ukorogaji kama kawaida. Na ukorogaji, msikilizaji, ambao unapaswa kuzingatia ni ule ukorogaji wa kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, naomba uanze hivyo hivyo mpaka mwisho wa zoezi lako. Isifike mahali ukasema nabadilisha uelekeo. Hapana, unaweza ukakata sabuni yako ikatoka katika matokeo ambayo si mazuri. Msikilizaji, naomba nikupe hii iwe kama faida kwako. Ikiwa wewe unatumia maji ya chumvi kutengeneza sabuni yako, tarajia kwamba sabuni yako haitakuwa na mapovu mengi. Tuendelee kwanza, afu nitakwambia. Hapa tumeweka citric acid kwa ajili ya kuongeza uhai wa sabuni yetu iweze kukaa siku nyingi bila kuharibika. Yani ile preservative kwa ajili ya kupata expiry date. Kwa sabuni yetu itakaa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Lakini hapa tumemimina glycerin. Hii kwa nini? Tunataka mteja wetu anapotumia product yetu ya sabuni, baada ya kumaliza mikono yetu isipauke wala isikakamae. Baada ya hapo tunaweka bubblegum smell. Hii ni harufu kwa ajili ya kusaidia manukato katika product yetu. Na manukato hayo ukiyaweka, msikilizaji, kama mteja kweli ana nia ya kubeba sabuni, akipata tu ile harufu yake lazima achukue. So mimi mwenyewe natengeneza, sio kwamba mimi ni motivation, mimi ni mwalimu, lakini pia ninafanya uzalishaji kama mnavyoona. Ninazalisha, nafanya production ya kuzalisha sabuni hii ya maji na ninaenda masokoni. Changamoto zote za masoko nazifahamu, uzalishaji nafahamu changamoto zake, mali ghafi. Ndio maana huwa napenda kuwa inspire na ninyi pia muweze kuzalisha sabuni za maji. Unaweza ukajikimu, yamkini umesoma lakini huna kitu cha kufanya. Kupitia ujasiriamali huu una uwezo ukawa na kitu cha kufanya, cha kujiajiri na ukapata kipato chako kizuri. Kwa hiyo kujifunza, namba mwalimu ameweka pale, lakini pia kitabu hicho hapo mwalimu amekusogezea kwenye dashboard au kwenye display hapo. Ni wewe mwenyewe ufanye maamuzi sahihi kuingia kwenye ujasiriamali. Hata kama una ajira unaweza ukafanya ujasiriamali huu kwa ajili ya kupata kipato kile cha ziada. Lakini baada ya hapo, msikilizaji, utachukua maji mengine kidogo sana huku pembeni. Ukitaka kujua kipimo, kitabu hicho hapo.
Maji haya kidogo, leo tumejaribu kutengeneza formula mpya ambayo inatoa sabuni nzuri zaidi. Huku pembeni tunachoweka, tunaamua kuweka alkatu kwenye maji kidogo. Baada ya kuweka alkatu tunachukua tena na soda ash, tunamimina na soda ash huku pembeni. Msikizaji, vizuri ukajifunza ili ukipata elimu hii katengeneza katika ubora ili usije ukaharibu soko lako. Unaweza ukaanza kwa ujuaji wako bila kuingia katika programu ya mwalimu ya kujifunza. Zeni ukaenda kuharibu soko lako ukatengeneza bidhaa ambayo haina kiwango. Zeni mwisho wa siku hata ukija kutengeneza nzuri wateja watajua ndio ile ile ambayo ulitengeneza mwanzo. Kwa hiyo ushauri wangu uchukua. Kwa msikilizaji, leo tumetengeneza formula nyingine. Tumeweka alkatuku pembeni, lakini tukaweka pia soda ash light. Soda ash light hii ambayo tunaitumia ni ile ile ambayo pia huwa tunaitumia katika utengenezaji wa sabuni za unga. Siku nyingine tutawaletea somo hilo pia. Kwa hiyo subscribe kama unapenda kujifunza. Baada ya kumimina hivyo, ninamimina na sulfonic acid. Sulfonic acid kazi yake kubwa ni huu ni wakala wa usafi. Yaani hii ndio inaenda kusafisha nguo, hii ndio inaenda kusafisha pale unapokuwa umedeki, lakini pia inahusika kwa asilimia kubwa katika kuongeza ratio ya mapovu. Kwa mapovu pia yanazaliwa na sulfonic acid. Kwa msikilizaji, karibu ujifunze. Ukijifunza utatengeneza bidhaa ambayo ni bora. Alafu pia utateka soko kubwa. Bidhaa yako itafika mbali zaidi, wateja wako wataipenda, wateja wako watakuwa ni mabalozi wako. Karibu sana. Sabuni ya maji, siku nyingine nitakufundisha namna ya ufungashaji pia. Sabuni ya maji ni nzuri kwa sababu kama hapa mimi nimetumia mtaji wa shilingi 24,000, nimenunua hizi malighafi ambazo nazalisha hapa nazalisha lita 30. Kwa hiyo nimetumia 24,000. Baadaye unaunganisha mkorogo wa mkorogo B na mkorogo A, zeni unaanza kukoroga pamoja. Na wakati utachukua maji mengine ambayo yalikuwa yamesalia kujaa lita 30, utaunganisha pamoja, zeni utamimina huku na utakoroga angalau kwa dakika 10 mpaka 15, utaacha ipoe, zeni utapaki. Msikizaji, naomba nikualike kwenye ujasiri.